Kwa majina naitwa Felician Gaspar Mtahengerwa, ni mkuu wa wilaya ya Arusha mjini. Kama mtakumbuka, tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2024, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, alikuwa na kliniki ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Tulishuhudia umati wa watu wengi, umati wa watu wa Arusha. Tulishuhudia vilio, masikitiko na majonzi makubwa kwa watu ambao walikuwa hawana matumaini. Lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, alirudisha matumaini makubwa kwa watu na Watanzania wote. Kwa hiyo maskini wengi wanakosa matumaini ya kutatuliwa matatizo yao, lakini kwa ujio huu kwa kweli tumeshuhudia jambo kubwa ambalo limefanyika, ambalo kwa kweli naweza nikasema ni jambo ambalo lina baraka tele kwa Mwenyezi Mungu. Katika kliniki hiyo kulikuwa na maelekezo mbalimbali ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyatoa kwetu sisi. Moja, tunawakamata watu wote ambao walihusika katika kumlawiti mtoto wa miaka 3. Tulifanya kazi hiyo siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo tuliweza kuwabaini watu wote na kuwakamata waliohusika katika tukio hilo, na tayari hatua za kisheria zinaendelea. Lakini pamoja na hayo, mtoto tumemkabidhi kwa daktari kwa ajili ya kuendelea na matibabu na hatua zingine za kisheria. Lakini yalikuwepo malalamiko mengine mengi na watu ambao walikuwa wanadai haki zao katika makampuni ya mashirika mbalimbali ambayo tumeanza kuyasikiliza kuanzia Jumatatu jana mpaka leo nimeshasikiliza zaidi ya mashauri 54. Na kati ya hayo karibia mashauri 37 yashapata majawabu, mengine yako katika hatua mbalimbali za kupatiwa majawabu. Katika kuhitimisha kliniki ya kusikiliza kero, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda alitoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote katika mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba na wao wanafanya kliniki ya kusikiliza kero za wananchi. Sisi katika wilaya ya Arusha mjini tumeitikia hilo agizo la mkuu wetu wa mkoa vizuri, na tayari tumeshapanga tarehe ya kusikiliza kero na malalamiko mbalimbali ya wananchi. Tumepanga kusikiliza kero hizo kuanzia tarehe 22 mwezi wa 5 mpaka tarehe 24 mwezi wa 5, ambapo tunawaalika wananchi wote ambao hawakupata nafasi ya kusikilizwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa waje katika ofisi yetu, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha. Tutawasikiliza na tutawapatia majawabu. Tayari tushawasiliana na wanasheria wale wale waliokuwa kwa mkuu wa mkoa, kwa hiyo wataendelea kutusikiliza na sisi wananchi wa jiji la Arusha. Asanteni sana.